Lord. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Asante Bwana Yesu. Inua tu mikono yako. We bless your name. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Mwambie, mwambie ni Bwana juu ya mabwana. Bwana,
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Bwana, Bwana.
Mungu mwingine
Hakuna, hakuna. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana. Hey, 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 hey.
Juu ya mabwana hakuna Mungu mwingine
Hakuna, hakuna.
wewe Bwana.
Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Wastahili Yesu. Hey, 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 hey. Kama wewe. Wewe ni Bwana. Bwana, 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 Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe ni Bwana. Wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Ni nani anayefananishwa na wewe? Ni wewe peke yake Bwana, unayetawala, unayeweza. Hakuna Bwana, tunatangaza hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana. Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mweza wa
Kama wewe
Wewe ni Bwana.
Sikie sauti yako.
Juu ya mabwana
Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Paza sauti yako mbele za Bwana ukimwambia yeye ndiye Bwana ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Juu ya mabwana, mwambie Mungu mwingine. Mighty God, mighty God. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Yes, Lord, yes, Lord. Wewe ni Bwana. Mwingine kama wewe ni Bwana. Wewe Bwana umeinuliwa juu ya vyote, umeinuliwa juu ya vyote, umeinuliwa juu. Wewe ni Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, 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 yes. Wewe ni Bwana. Oh, Spirit of God. Roho Bwana, tunakuabudu mahali hapa. Roho Bwana, tunakuinua mahali hapa. Roho Bwana, tunakuinua mahali hapa. Roho Bwana, tunakuita mahali hapa. Roho Bwana, tenda kazi yako sasa. Roho Mtakatifu, gusa watu wako sasa. Roho Mtakatifu, watie watu wako nguvu sasa. Tumekuja Baba kukutana na wewe. Tumekuja kukutana na nguvu zako. Tumekuja kukutana na neno lako. Tumekuja kubadilishwa. Tumekuja kugeuzwa. Tumekuja kuinuliwa. Yesu, uwepo wako mahali hapa ndio tunaohitaji. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana mahali hapa. Usipowabadilisha watu hawa, ni nani anayeweza kuwabadilisha? Usiponena na wao, ni nani anayeweza kuwaongelesha? O Bwana, ni wewe peke yake Mungu wa miungu yote. Bwana uliyetamalaki, uliyekaa kwenye kiti cha enzi, malaika wanakuabudu na maserafi. O Bwana, ni wewe Yesu. Thank you, Lord. Uwepo wako Bwana una nguvu. Uwepo wako Bwana una nguvu. Ombi langu, ombi langu, tuimbe sote. Wangu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nasi. Ombi langu, ombi langu, iwe ombi lako leo. Kwa peke yangu sitaweza, Tunakushukuru kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa mkono wako, uponyaji wako. Asante Bwana for your healing. Uponyaji wa Mungu uko hapa. Uponyaji wa Mungu uko hapa. Uponyaji wa Mungu uko hapa. Naona uponyaji. Naona malaika uponyaji akiwa anagusa watu. Pokea uponyaji wako. Kuna mtu goti, sehemu ya kushoto ya mkono wako kwenye sehemu ya bega likuwa linauma, lakini pokea uponyaji, maumivu yanakuachia sasa. Kuna mwingine tumbo lake sehemu ya chini lilikuwa linauma, unapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Mwingine mguu wake wa kulia anapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Mwingine kichwa kilikuwa kinauma, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Yesu yuko hapa akuponye, maana alibeba mizigo yako. Wewe ambaye ulikuwa unasikia uzito katika moyo wako, Yesu amekuja kuichukua uzito wako, amekuja kubeba mizigo yako ili upate pumziko na amani. Pokea pumziko, pokea amani katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Yesu. Oh, hallelujah. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neema. Inua tu mikono yako. Oh, inua mikono yako. Ni nani? Asante Yesu. Inua tu mikono yako. I hear that song. Thank you, Lord Jesus. Asante Bwana.
Ni nani
Asante Yesu.
asimame mbele zako?
Oh,
Nani akupinge?
akupige.
Ni nani asimame mbele zako?
Asimame.
Nani akupinge? Ni nani?
Ni nani? Mwambie ni nani asimame mbele zake.
Nani akupinge?
Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe. Wewe unaweza kutetemesha milima, unaweza kutetemesha na bahari na maziwa. Wewe si mwanadamu. Mwanadamu ana limitation, lakini wewe unaweza. Na hata asubuhi ya leo kuna mambo watu hapo wanapitia, yamekuwa magumu, yamekuwa mazito, yamewashinda, watafanyaje? Lakini Bwana, wewe unaweza. Hata asubuhi ya leo unaweza kwa ajili ya maisha yao, changamoto zao wanazopitia kwa ndoa, kwa familia, kwa biashara na kwa maisha yao.
E Baba, jionekanie mwenye nguvu katikati yao. Bwana, watendee yale ambao mwanadamu hawezi kuwafanyia. Bwana, kutana na kilio na mahitaji yako. E Bwana Mungu unayependa watu wako, waguse Yesu na wahudumie siku ya leo, watoke wakiwa wametiwa nguvu. Pokea sifa, pokea na utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patia Yesu makofi.
Amen.
Barikiwe praise and worship team. Mungu abariki nyote nyote mliokuja katika ibada ya leo. Jina langu Reverend Samora, kwa wale wanaoungana nasi through media, tuko Soul Harvest Gospel Ministry, tuko hapa California, Kenya, sehemu ya Taveta, na Mungu ametukirimia neema tena kuja kwako asubuhi ya leo. Naamini Mungu atazungumza nawe katika njia ya kipekee, maana kila wakati yeye hunena nasi, kwa sababu uwepo wake uko utusaidie na pia uwepo wake uko utuwezeshe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea ujumbe huu uko na uhusiano bado na somo ambalo nilifundisha last week, the divine isolation, divine detachment. Na Mungu akaniwekea kwa uzito, akaniambia nikaongee tena zaidi kwa undani, kwa sababu kuna mambo amenifunulia wiki hii tena. Maana kuna watu wanapitia majira kama hayo, lakini hawaelewi kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Mimi naelewa uwepo ukiwa hapa, I can feel it. Bwana Yesu asifiwe. Hii mic inatetemeka hata I don't know why, but I cannot control it. It is just shaking. My body is just shaking because of the presence of God. Nataka nikwambie hivi. I want to speak about the season of separation, ambayo hii season ya separation ama majira ya kutengwa ni sawa tu na yale majira ambayo tulikuwa tunaongea, the divine isolation na divine detachment, ya kwamba ni kutenganishwa, ni kuwekwa, kuseparatiwa. So it's just the same message, lakini naingia kwa undani zaidi siku ya leo. Sasa nataka niseme mambo machache kabla sijaongea kuhusu hayo majira yanayoitwa majira ya kutengwa, ambayo kila mmoja wetu katika wakati wake atapitia majira kama hayo. Andika ili andiko, alafu utasoma kwa muda wako. Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26. Acts chapter 17 verse 26. Acts chapter 17 verse 26. Utasoma hapo maandiko, Matendo ya Mitume 17:26 inaongea kuhusu majira. Hasa sifundishi kuhusu majira leo, lakini nataka nikutajie vitu vichache tunapoendelea. Nikiongea kuhusu majira utaelewa. Ndiposa mwaka huu tunasema a season of manifestation. Kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amenifundisha katika maisha yangu kama muamini na kama mchungaji ni kuhusu majira. Na kwa wale ambao previously I've taught about season, ni masomo tulisaidika na tulifundishika na yaligusa watu wengi sana about our seasons in life. Na utakuta kwamba hata kila mwaka tunapoongea kuhusu theme, mara nyingi theme zangu zinakuja the season of the season of the season. Maana nimekuja kuelewa ya kwamba hivi, nataka kusema hivi, life is packaged in seasons. Maisha huwa yamefunganishwa kwa kifurushi kinachoitwa majira. Maisha yetu yanapitia majira. Hata hivi sasa nataka kusema, consciously or unconsciously, you are in a season in your life. Whether wewe unajua uko kwa majira sahihi ama haujui, lakini nataka nikuambie kuna majira ambayo uko. Sasa habari ndio hiyo, maana kuna watu wanaishi wanatembea hawaelewi ni majira gani ambayo wako ndani. Sasa habari ndio hii, right now You are in a season in your life. Kuna majira fulani ambayo uko ndani. What happens around you is an indication of certain season you are. Yale yanayokufanyikia, yale ambayo yamekuzunguka sasa, yanayokuendelea kutokea maishani mwako, yanaweza kuashiria ama kuonyesha ni majira gani ambayo uko. Kwa hivyo ukiangalia vitu unavyopitia, hali zilizokuzunguka, mahali ulipo, unaweza kuangalia na ukajua kwamba niko katika majira fulani. Na unapoelewa majira ambayo uko ndani, itakusaidia so that you know how you behave and respond in that season. Unapoelewa ni majira gani ambayo uko ndani, itakusaidia kujua unakaaje kaje, tabia yako itakaa vipi, ama ni kitu gani ambacho utakuwa unakifanya katika hayo majira ambayo uko ndani. So unaweza kumanage well yale majira ambayo uko nayo. Nataka kusema majira ni muda ama wakati fulani katika maisha ya mtu ambao kitu fulani kinafaa kifanywe. Ukisoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 kuanzia pale mstari wa 11 nasema kwamba kuna wakati, kuanzia mstari wa kwanza kwamba there is time for everything under heaven. Mlango wa 3 mstari wa kwanza kwamba kuna kwa kila jambo chini ya mbingu kuna majira. Hasa Mungu hufanya vitu kwa majira. Kwa mfano, tulikuwa na harusi siku ya Alhamisi. Kulingana na schedule ya Mungu na mpango wa Mungu kwa maisha ya Pauline na Peter, ni majira yao ya kuingia katika ndoa. Nataka kusema hivi, majira yetu hayafanani, wala usijifananishe majira ulioko na mtu mwingine. Kila mtu ana majira yake. Geukia mtu mwambie, kila mtu ana majira yake. Ndipo za Biblia inasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kubomoa, kuna wakati wa kujenga. So maisha tunayoishi yana majira, na Mungu hupenda kufunua makusudi yake katika maisha yetu kupitia majira tuliyoko. So he reveals his will and his purpose for your life through seasons of your life. Takwambia siku ingine ya kwamba katika maisha mwanadamu kuna majira mengi tu. Kuna majira ya usubuhi, kuna majira ya mchana, kuna majira ya jioni na kuna majira ya usiku. Lazima uko katika mojawapo, na kila majira yana tabia yake. Sasa naongea kuhusu majira ya kutenganishwa, the season of separation. Ukisoma Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 39. Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 39. Nataka tuone kitu hapo Yesu ambacho anakifanya. Mathayo 26 mstari wa 36 hadi 39. Hapa ni wakati Yesu anajiandaa kwenda kusulubiwa, na tunamuona akienda katika garden ama wanaita shamba lililokuwa inaitwa Getsemane. Sema Getsemane. Sema Getsemane. Hasa Getsemane ilikuwa ni jina lililotokana na neno la Kiyunani, a Greek word. Na neno hili Getsemane, nataka uelewe, ingawaje hili si somo la leo, nitakufundisha siku nyingine about the Gethsemane experience, ya kwamba kuna wakati pia unapitia experience inaitwa Getsemane. Sasa neno Getsemane lina maneno mbili, Geth Geth manake ni nini? Kufinyilia, press. Alafu semane inamaanisha oil, mafuta. Kwa hivyo Getsemane inamaanisha kufinyiliwa mafuta. Na hapa Getsemane ndipo mahali palipotumika kucrush the olives ndio zitoe mafuta. Unajua mafuta ambayo yalitumika kwa upako kwa taifa la Israel, kupaka wafalme na makuhani na katika ibada za hekaluni ilikuwa ni olive oil. Sawa sawa. Hasa olive oil ili ipatikane huwa inafinyiliwa. Hayo hizo Kiswahili olive ni nini? Ni mizaituni. Ehe. Hayo matunda yanaitwa mizaituni ndiyo yanayofinyiliwa. Yako na mafuta, lakini mafuta haitoki pasipo kufinyiliwa. Ni katika the crushing process mafuta yanatokezea. Sasa Yesu akaenda Getsemane, mahali ambapo alikuwa anafinyiliwa ndiposa mafuta itoke. Kuna maeneo maishani mwako, kuna mafuta ambayo yako ndani yako hayawezi kuonekana ama kutokezea kama hujapitiwa Getsemane, kama hujapata pressure, kama bado hujafinyiliwa. Kuna mafuta mengine hatutawaiona. Sasa hiyo ni somo lingine, tuachane nalo. Sasa Biblia inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa niende kule nikaombe. Yesu ameondoka na wanafunzi wake 12, si ni sawa? Ameenda mahali amefika, amewaambia kaeni hapa mningojee, ninaenda kuomba. Alafu katika mstari wa 37 akasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Unajua wana wawili wa Zebedayo ni nani na nani? Ehe, wanafunzi wa Biblia, wana wawili wa Zebedayo ni nani na nani? Ati John and James, Yohana na Yakobo. Kwa hivyo Petro, Yohana na Yakobo, Yesu akawachukua kwa sababu hao watu walikuwa wana mission tofauti na wanafunzi wengine. Ukisoma Biblia utaona majukumu yao ni tofauti. Petro ambaye alikuwa kuhani mkuu na pia the chief apostle kwa ajili ya kanisa ambalo Yesu aliliacha. Alafu Yohana na James majukumu yao, assignment yao, mmojawapo ndio yule aliyeandika kitabu cha Ufunuo katika kisiwa cha Patmos. Kwa hivyo Yesu akawachukua hawa, maana walikuwa wana utofauti, assignment ya tofauti, na yale mambo angepitia, mateso, kuteseka kwa ajili ya ufunuo wa Yesu. Yesu akawachukua akasonga nao mbele. Biblia inasema akaanza kuhuzunika na kusononeka, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Huo mstari wa 38, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa hivyo kuna mahali alienda na wao akaamua kuwawacha. The first group ni wanafunzi wangapi walibaki? 9. Akatoka na watatu, akaenda na wao. Kuna mahali akafika akawaambia muombe. Wale wengine aliwaambia mkae mningojee, lakini hawa akawaambia mkeshe mkiomba. Alafu mstari wa 33 anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hivyo akaenda a step further. Sasa kuna sababu, kwa sababu gani Yesu aliyokuwa anapitia, alikuwa katika season ya separation, ambayo season hii unatenganishwa na watu. Akabidi afike mahali aelewe alichokuwa ameandaliwa mbele. Hakuweza kwenda na James na John na Peter, akamwacha akaenda peke yake. Ndiposa aliporudi alikuta wamelala, maana aliyopitia alikuwa anayapitia peke yake.
Na katika majira ya kutenganishwa, mara nyingi utajikuta ukiwa peke yako. Hata kama uko na watu na makundi, kuna vitu vitatokezea ambavyo vitakupatia wewe utajikuta uko peke yako. Na mnaweza kuanza mkiwa watu wengi, mkiwa kikundi kikubwa cha kuomba, lakini usishangae ukajikuta uko peke yako katika kikundi hicho cha maombi. Mnaweza kuanza mkiwa watu wengi, mkiwa mna sifa ama mna strategy, lakini ukajikuta uko peke yako. Maana hapo ni mahali ambapo Mungu huwafanyia watu wake kazi katika majira ya kutenganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya kutenganishwa ni majira gani? Ni maeneo ama ni muda ama mahali ambapo mtu anajipata ametenganishwa na mambo ambayo yako familiar. It is a place, it is a feeling that you find yourself detached from what is familiar to you. Unafika majira maishani mwako unajikuta ya kwamba umetenganishwa na vitu ambavyo umevizoea, watu ambao umewazoea, mazingira ambayo umeyazoea, mahali ambao umezoea, tabia ambazo habits, tabia ambazo umezizoea. Unafika mahali unahisi unatenganishwa na watu na mahali na tabia na mazingira ambayo hayaambatani. These things that do not align to your destiny and to the purpose of God. Kuna vitu ambavyo vimetembea na wewe muda mrefu, lakini nataka nikwambie hivyo vitu haviambatani na kusudi la Mungu maishani mwako. Kuna vitu ambavyo haviambatani na mpango ambao Mungu amekuwekea wewe kama mwokovu. Hasa katika majira haya Mungu huviondoa vitu vyote ambavyo haviambatani na mpango wake. Anything that does not align to his will, he removes it. Anakiondoa kile ambacho si cha mapenzi yake. Na kwa nini Mungu anakufanya uwe peke yako? Unajikuta ukiwa peke yako ili akuondolee distraction, akuondolee vitu ambavyo vinavyotatiza mtazamo wako ya kule unapoelekea ama unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vingine anavyovitoa Mungu ama watu wanaowaondoa maishani mwako, si kwamba ni wabaya, unielewe. Kuna vitu Mungu ataviondoa kwako, si vibaya. Kuna watu wataondolewa maishani mwako, si kwamba ni wabaya, lakini ni kwamba hawawezi, hivi vitu haviwezi kwenda na wewe katika hicho kiwango unachoenda. They cannot go with you with that level you are going. Hawa watu hawawezi kwenda na wewe katika viwango Mungu anakupeleka, ingawaje ni watu wazuri, si watu wabaya. Ndio mara nyingine unakuta umetengana, umeachana na marafiki, na si kwamba umekosana nao. Oh, unajikuta tu kunakuwa na detachment, ule ushirika kama kitambo hakuna. Kwa sababu gani? Hawa watu hawawezi kwenda kile kiwango Mungu anakupeleka. Sijui kama mnaliosema amina. There are seasons that God separates you because of where you are, where he's taking you, that everyone cannot follow you. Si kila mahali watu watakufuata. Kuna level watakufuata, lakini kuna mahali watainua mikono wakuache mwenyewe. Kuna mahali watapelekana na wewe, lakini kuna mahali hawataenda na wewe. Elevation requires isolation. Elevation requires isolation. Kuinuliwa na Mungu kunahitaji kutengwa. Soma kwa Biblia, yeyote Mungu aliyemtumia kwanza alimtenga. Hata Samsoni, Biblia inasema alikuwa Mnazareti toka alipozaliwa, kumaanisha alikuwa ametengwa kwa sababu ya kazi na kusudi la Mungu. Before elevation, isolation and separation must come. Kabla hujanyanyuliwa mpendwa, lazima utenganishwe. So I want to say isolation is not punishment, but it is promotion. Nataka kusema kutengwa kwako si punishment, si Mungu anakushukia, hapana, ni njia mojawapo ya kukuinua na kukupromote. Unapoona unaanza kutenganishwa na vitu, unapoanza kutenganishwa na watu, mwambie Bwana asante, maana majira yangu ya kuinuka, majira yangu ya promotion, majira yangu ya kwenda mbele yanakuja. Asante Yesu.
Before any elevation, there must be separation. In fact, before any calling, there must be separation. Yeyote aliye na mwito, yeyote aliyeitwa, lazima alitenganishwa. Mnamkumbuka baba yetu wa imani Ibrahimu, alikuwa kule kwa baba zake. Mungu akamwongelesha akamwambia, toka kwenye nyumba ya baba yako, ondoka, nitakuonyesha nchi ambayo nitakayokuonyesha, nitabariki uzao wako, utakuwa baba wa mataifa mengi. Kabla Mungu hajambariki Abrahamu, kwanza ilibidi amtenganishe. Ilibidi amtenganishe na baba na nyumba ya baba yake, maana alielewa nyumba ya baba yake ingemtatiza katika mwito na assignment ambayo Mungu alimpatia. He was separated. Ilibidi atenganishwe. Ilibidi atenganishwe. Gideoni alipoitwa na Mungu, kabla ya kwenda kutimiza kusudi la Mungu, ilibidi atenganishwe na madhabahu na miungu ya baba yake. Akaambiwa aende akaangusha imalize, ndio aende afanye kile alichofanya. So kabla ya baraka zako mpendwa kufika, lazima utenganishwe. Kabla ya kuinuka kwako kufika, lazima utenganishwe. Kabla ya mafanikio yako kufika, lazima utenganishwe. So elevation requires separation, requires detachment, requires isolation. Nataka kusema pia growth requires isolation. Kama tunataka kukua, ni lazima tufike mahali tutenganishwe. Hatuwezi kukua hivi hivi. Kuna vitu lazima tutenganishwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. God does not trust your friends. Mungu haamini marafiki zako. Nasema Mungu haamini marafiki zako. Mungu haamini hao mabeshte wako. God does not trust your friends. He does not trust their presence when he's dealing with you. Haamini marafiki zako wakati Mungu ameamua kukushughulikia. Ndiposa anawaondoaga hao marafiki, maana hawaamini kabisa, wanaweza kuwa kikwazo kwako wewe. Marafiki wanaweza kukuzuia usiende katika kusudi la Mungu. Na hiyo unaona Abrahamu na Lutu, Mungu alipomuita, Mungu hakuwa anamwambia kwamba Abrahamu atoke na mtoto wa mjomba wake. Hiyo tutaona kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 mstari wa 14. Andika tu, sababu ya muda tutasoma. 13 mstari wa 14 Mwanzo. Wakati Mungu alileta hali ya kukosana na kutoelewana. Sikiza. Mara nyingine ndio Mungu awatenganishe watu. Analetaga vitu tu ambavyo vitawafanya mtengane. Hasa wamekuwa na ushirika mzuri miaka yote, lakini Mungu kuna kitu alichotaka kufanya Abrahamu ambacho asingefanya akiwa na Lutu, ikabidi kuja ugomvi na waamue kuachana. Na ukisoma Biblia, Mungu hakuongea tena na Abrahamu. Alipoongea mara ya kwanza akatoka kwao, God remained silent. Kwa sababu gani? Alikuwa na Lutu ambaye Mungu hakumwambia aje naye. Kwa hivyo Mungu aliacha kuongea. Lakini ukisoma hapo katika huo mstari niliyokuambia utaona sasa naye Mungu baada ya kutengana Abrahamu na mtoto wa mjomba wake, Biblia inasema naye Mungu akasema, inua macho yako uangalie mashariki na kusini na maeneo yote unayoona nitakupatia. Kumaanisha Lutu alikuwa kikwazo. Sauti ya Mungu isingesikika, maana Lutu alikuwa mahali hapo, ilibidi Mungu amtenganishe. Unajua Yakobo, ili Mungu amuongeleshe na amuite jina la Israeli, ilibidi aache wake zake na watoto na mali, abakie peke yake.
Sasa Mungu hupenda kutushughulikia mahali ambapo tuko peke yetu, mahali ambapo tumetengwa na watu, mahali ambapo tumesikuwa separated na watu. Hapo ni mahali ambapo Mungu hutushughulikia sana. Don't force connections that God himself has ended. Tafadhali using'ang'ane kuunganisha mahusiano ama connection ambazo Mungu alikata. Kuna watu ambao Mungu alishawakata katika maisha yako, lakini unang'ang'ana kuwaregesha, unang'ang'ana. Muulize Mungu, unaweza kuwa unafanya mistake. Kuna watu ambao Mungu amewakata maishani mwako. Kwa hivyo be careful, mwambie Mungu akuongoze, usije ukawa unaregesha connection ambao Mungu ameshakata in the name of best. Maana ulikaa ukamzoea, mkawa marafiki kwa muda mrefu. Sikiza, usilazimishie connection. When God elevates you, isolation is not rejection but refinement. Wakati Mungu anakuinua, kutenganishwa si kukataliwa. Wakati Mungu anakuinua, kutenganishwa na upweke si kukataliwa, ila ni kusafishwa, kutakasika. God refines us in the moment of isolation. Wakati tuko peke yetu ndipo Mungu anatusafisha, anatutakasa. Huo ndio wakati Mungu anatu refine. Kwa hivyo kutengwa na kujitenga si rejection. Some of what we say rejection, sisi tunasema oh, pastor, napitia kipindi cha kukataliwa. Pata ufunuo. Kukataliwa kwingine ni Mungu ameruhusu. Watu wanakukataa kwa sababu Mungu anakutaka. God has made people to reject you so that you can come to him, so that you can draw to him. Mara nyingine Mungu atafanya watu wakufukuze, wakukatae, ndiposa ukamuone Mungu kumkimbilia kama msaada wako. So si rejection zote ni pepo. Ndio maana unakemewa pepo toka toka, hakuna pepo anatoka. Mungu ameruhusu kupitia kukataliwa ili umfuate yeye na ukae na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Some people were only connected to your past. Some people, they were only connected to your pain, not to your purpose. Kuna watu ambao walikuwa tu wameunganishwa na maumivu yako. Mnisikie vizuri, maumivu yako, lakini si makusudi yako. Ni katika majira yako ya maumivu peke yako ndio Mungu aliwaleta katika hayo majira ya maumivu, lakini kule unapoenda hawana uhusiano na kule unaenda. They do not have any connection with your destination. Mungu anatumia watu kama bridge, lakini hawaelekei kule unaenda. Mnajua bridge si inakusaidia kuvuka, lakini ukivuka hiyo bridge inaendelea na wewe, inabakia. Sasa kuna watu ni kama bridge. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama bridge, lakini haiendi na wewe. Kuna watu hawawezi enda na wewe kule unaenda. Geukia mtu mwambie kuna watu hawawezi kwenda na wewe kule unaenda. Mwambie tena, mwambie tena. So ako tu kwa ajili ya kipindi chako cha maumivu, lakini maumivu yakiondoka, kuisha story. Hawezi kwenda na wewe katika makusudi yako, lakini kwa maumivu aliwekwa pale kwa huo muda. So lazima uelewe. Kingine nataka kusema hivi, there are people who are allowed to walk with you in the valley. Kuna watu ambao wanaruhusiwa kutembea na wewe katika mabonde. Mnajua katika mabonde ukiwa chini. But they cannot withstand, they cannot handle seeing you walking in your mountain. Kuna watu wanaweza tu kutembea na wewe, kuambatana na wewe katika mabonde ya maisha yako, lakini hao watu hawawezi kustahimili kukuona ukiwa unatembea katika milima, wanakuacha. Ndio hapo utakuta wataanza kukuongea vibaya.
Ndipo hapo wataanza kukuchukia. Ndipo hapo utaanza kuona wanajivuta kando. Maana wao wamekuwa meant kwa mabonde wanaweza. Lakini ukianza kufikia kupanda milima yako hawawezi. Mnaanza kuwa hamuingiani. They were only meant for your valleys, not your mountains. Geukia mtu wako mwenzako, mwambie kuna watu ambao wanaweza kutembea na wewe kwenye mabonde peke yake. Mwambie lakini hawawezi kustahimili kukuona ukitembea kwenye milima. Na ndio unashindwa, best yangu, yeye ndio ananiongea vibaya, yeye ndio ananisengenya, ndio anapeleka umbea. Unashangaa ni kwa sababu gani? Alikuwa tu yuko level ya mabonde. Ukianza kupanda milima hawezani. Atakachofanya ni umbea, atakusema vibaya, atakupiga, atakusimanga. Not everybody is meant to walk with you. Nitakufundisha kufikia pale mbele the kinds of friends. Aina watatu wa marafiki. Huh? Friends for a reason, friends for a season, and friends for a lifetime. Nitamalizia na hiyo. Ni kategori ya marafiki na wote wana sehemu yao. Lakini ukielewa hiyo, using'ang'ane na yule wa mabonde, achana naye. Wewe endelea kupanda milima. Mungu atakuconnect na wengine ambao wanapanda milima kama wewe. Haleluya! Na kuombea Mungu akupatie watu ambao wanapita kwenye milima kama wewe. Kama Mungu alikupatia wa mabonde, atakupatia pia wa milima. Maana maisha yetu yako kwa majira. Kama alikupatia wa mabonde, atakupatia pia kwa milima. Ninakuombea kwamba utakata tamaa. Ninakuombea kwamba hutachoka. Hata katika milima utaendelea kumtegemea Bwana, na Mungu atakuunganisha na watu wa sawa. Mpatie Yesu makofi. Atakusaidia. Nasema atakusaidia Bwana. Usiwe na wasiwasi wa mabonde, waachana na wa mabonde. Halo, nasema usisumbuliwe na watu wa mabondeni. Nasema usisumbuliwe na watu wa mabondeni. Oh, endelea kupanda milima yako. Usilalamike ukaona kama umeachwa. Ni majira yako ya kupanda kwenda juu. Hata Abrahamu alipokuwa anaelekea kwenye mlima, kuna mahali alifika na wafanyakazi wake akawaambia, hapa asanteni, mmenileta, mmenisaidia, mizigo mmenibebea, lakini samahani, kaeni hapa mtungojee, sisi tutabeba mizigo, tutaendelea kwenye ule mlima ambao Bwana amenionyesha. Si milima yote watu wanaweza kwenda mama, kijana, si milima yote ambao watu wanaweza kwenda na wewe. Ni wewe Mungu amekuwekea huo mlima ukafike. Rafiki, asante kwa kunisaidia. Ulinitia moyo wakati nilikuwa naumia. Ulinitia moyo wakati watu walikuwa wamenigeuka. Ubarikiwe. Lakini samahani, pale ninapoenda utaweza. Hii ngoma ni nzito, kule naenda hautaweza. Samahani, tuachane, bye bye, God bless you. Na sikuchukii. Na hata tukikutana barabarani tunasalimiana. Lakini kuna vitu haviendi. Haviendi. Bwana Yesu asifiwe. Haviendi. Sikiza, kuna watu ambao walikuwa na wewe because of what you could give them. Sijui kama umejua kuna marafiki ambao uko nao, si eti kwamba ati wanakusaidia, ni kwa sababu ya vile vitu unavyowapatia. But when utafika mahali ukose kuwapatia kile unawapatia, watakuacha. Watakuacha. They do not walk with you because of who you are, but because of what you give them. Watu ambao wanatembea na wewe si kwa sababu ya jinsi ulivyo, ni kwa sababu ya vile vitu unawapatia. Ndio maana ukiwa mambo yako, maisha yako yako sawa, pesa ziko, mambo yako ni mazuri, mabese ni wengi. Wakati kwenye shida, wakati umeishiwa pesa, wakati unapitia kipindi, utakuta watu wengi wataachana na wewe. Marafiki waliokuwa wanangojea wapatie credit, wapeleke wanunulie lunch, kuku na chips, watakuacha, maana wako hapo kwa kile unaweza kuwapatia. Na Mungu akielewa hivyo, atafika mahali atakausha hata hizo fedha. Mambo yanakuwa magumu, unashindwa, ili ukose pesa za kuwanunulia chips and chicken so that they can go.
Sikiza, upungufu mwingine tunapitia si kwamba ni shetani, ni Mungu ameruhusu ili vitu vikatike vinavyokunyonya, vimekuwa kama kupe. Natangaza leo, yeyote ambaye amekuwa kama kupe, anayenyonya nguvu zako, anayenyonya uwezo wako, katika jina la Yesu, kwa jina la urafiki, leo tunamuondoa. Tunakataa marafiki ambao ni kupe. Nasema tunakataa marafiki ambao ni kupe. Anagandiana hapo, anang'ang'ana na wewe, anakunyonya na akusaidii chochote. Leo Mungu akutenganishe na hao watu. Nasema Mungu akutenganishe na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Akutenganishe na watu kama hao. Sione tu wanakuchekea. Wanakuchekea kwa sababu wanajua utawanunulia yogurt. Wanakuchekea kwa sababu wanajua utawapeleka mawimbi. Lakini wewe ukipata mawimbi maishani mwako, hawapo, wameingia mitini. Hawawezi kustahimili kipindi chako cha mateso, hawawezi kustahimili kipindi chako cha kilio, hawawezi kustahimili kipindi chako cha maumivu. Uko kwenye raha peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wako tu wakati ufanya nini? Wakati wa raha peke yake. Mara nyingine Mungu anakutenganisha na watu na vitu ili kwamba akuandae. Mungu anaandaa watu in the private. Nasema Mungu andaa watu wanapokuwa wenyewe. Oh, Daudi akaandaliwa akiwa peke yake msituni, lakini Mungu akamtangaza publicly mbele ya watu wakati Goliath alitokezea. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuwa akiandaa ndani yako ambavyo hata mimi mchungaji sijui, jirani yako haelewi unachopitia, ni wewe unajua. Oh, God is preparing you in the private. Very soon he will announce you in the public. Nasema karibuni Mungu atakutangaza kwa mataifa, atakutangaza mbele ya watu, atakutangaza mbele ya mataifa na umati. Kazi kubwa ya Mungu anafanya katika maisha yetu, anafanyaga privately. Ndio maana saa nyingine mtu anaweza kuwa anapitia kipindi huelewi na umuelewi, na unaweza kuconclude wrongly, lakini hujui kile anachopitishiwa. Anapitia kipindi tofauti, maana Mungu anamtenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo moja ambalo Mungu akaniambia, ikiwa nitasimama na kile kikuu ambacho Mungu amenipatia, hatanitenganisha na watu wengi sana. Na mimi sina shida wala sichukii mtu, samahani. Sichukii mtu na napenda watu. Lakini kuna watu hawawezani na mwito niliobeba, hamwezani. Acha niwaambie ukweli, hamwezani. Hamwezi. Utakata moyo, utachoka. So akanifundisha nijifundishe kutembea mwenyewe. Na si kwamba natembea mwenyewe, ninatembea na yeye. Haleluya. Watu wakiniangalia watajua hakika siko peke yangu, niko na Mungu. Kuna vitu Mungu atafanya ambavyo vitaonyesha ya kwamba ingawaje nakaa peke yangu, lakini nimebeba uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni marafiki ambao nakushauri, ambao unahitaji, na uangalie marafiki ulio nao, uanze kuwakata kuanzia leo. Wa kwanza, hawa ni marafiki unaohitaji. Number one, a friend who will challenge you and bring out your best. Tafuta marafiki ambao watakupiga changamoto, ha? Ambao watafanya kile kilicho bora ndani yako kitokezee. Usitembee na watu ambao hawakupatii changamoto. Wanaridhika tu na pale ulipo, utabakia hapo ama uteremke chini. Tafuta watu ambao watakupiga changamoto. Tafuta watu ambao wataleta kile kilicho kizuri ndani yako kionekane. They can bring the best out of you. Hao ndio watu unahitaji katika majira haya. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe huu. Kuanzia leo nitenganishe Na watu wasioleta changamoto katika maisha yangu na kuleta kile kizuri kionekane ndani ya moyo wangu. Yesu nisaidie na unitie nguvu. Patie Yesu makofi. Namba 2, marafiki ambao unahitaji is a friend who can help you find strength in God. Mtu ambaye anaweza kukusaidia ili upate nguvu katika Mungu. Mtu ambaye atakuongoza kwa Mungu. Somebody who can help you grow in your faith. Usikae mtu ambaye hata Mungu hamjui. Unakaa na marafiki ambao hata kanisani hawaendi. Wanakusaidia nini? Kaa na watu ambao watakusaidia imani yako kwa Mungu kukua. Kaa na watu ambao watakusaidia nguvu yako kupatikana katika Bwana. Hallelujah. That you shall know that God is my strength. Watu ambao wanakuelekeza kwa Mungu. Ha. Sema Bwana Yesu, leo niunganishe na watu watakaonifundisha kukutumainia. Niunganishe na watu watakaonisaidia kupata nguvu kwako na imani yangu kukua. Patie Bwana Yesu makofi. Sasa nikikwambia hivyo, kuna wengine sioni wakifanya kitu usemi. Sasa sijui uko wapi wewe, I don't know, sielewi. Lakini upate watu ambao watakuongoza katika Mungu. Amen. Watu ambao ukiwa na wao watakupatia changamoto ya maombi. Kama ulikuwa unaomba lisali moja, ukiwa na hao watu utaanza kuomba masaa mawili. Kama ulikuwa haujagi kanisani mpaka Jumapili, ukikutana na hao watu unaanza kuja vipindi vya katikati. Watu ambao wana increase, they add value to you. Usikae na watu ambao hawaongezi uthamani kwako. Ngeukie mtu mwambie usiambatane na mtu ambao haongezi uthamani kwako. Time za maombi zimefika, nakwambia haina shida, si utaenda kesho. Ondoka na huyo mtu, achana na huyo mtu. Ha, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni nani ulio naye. Watatu, a friend who tells you the truth especially when you don't want to hear. Marafiki ambao watakwambia ukweli wakati hutaki kuambia ukweli. Unajua ukweli unaumwa. Ukweli ama uongo? Ukweli unauma ama uumi? Hasa rafiki wa kweli ni yule atakwambia ukweli wakati hutaki kusikia. Tafuta, si kila mtu anakupaka mafuta tu, kiongozi, kiongozi, hata ukichemsha, achana na huyu. Lakini atakayekufesa kwambie don't do this, usifanye hivi, akwambie ukweli mpaka usikie kauchungu. Hao ndio watu wa maana ambao watakwambia ukweli. Wangapi wanapenda kuambia ukweli hapa? Wewe acheni hizo. Hebu wewe unapenda kuambia ukweli wakati unauma. Hebu fanya hivi mkono nione. Kanisa nzima. Hai. Na shaka. Na mbona ukiambia ukweli una jam? Mgeukie mwenzako mwambie mbona ukiambia ukweli wewe unakasirika? Ukishaambiwa kwanza hata hutaki kuongea naye, hata hiyo wiki hutaki hata kumsalimia. Kwanza ukimuona hivi, hata kama ni church, watu wanaambiwa haya, ile tunasema and now may the grace, unageuka kule, yuko mbele, unaanza kugeukia nyuma, ukiendelea ukisalimia, ukienda hivyo, ukimaliza the grace of the Lord and Jesus, the fellowship of the Holy Spirit, uko kule mlangoni. Maana alikuambia ukweli na ukakuuma. Lakini saa nyingine inabidi uambie ukweli ukuume ili usaidike. Kwa sababu sasa ni rafiki gani asiyekuambia ukweli? Akwambie ukweli. Wangapi wanasema ni sawa? Niambie ukweli hata kama unauma. Ngeukie mwenzako mwambie niko tayari uniambie ukweli hata kama unaumwa. Hebu mwambie tena. Anamaanisha kweli? Muulize, nikwambie ukweli.
Nikwambie ukweli wako. Yeah. Wale watu wako nao moyoni naweza kuambia hapa, ukajikuta umefunga safari, umeenda Kisumu kwa wiki moja kupumzika. Types of friends, aina ya marafiki. Wa kwanza, hawa ndio marafiki watatu ambao utakutana nao. Number one, friends for a reason. Marafiki ambao wanakuja kwa sababu fulani ama kwa sababu ya kusudi. Hawa marafiki, nataka nielezee hii point unielewe. They come to your life to meet a certain specific need. Hawa watu wanakuja kukutana na hitaji fulani la maisha yako katika kipindi hicho. Ndio wanakuja wanashikana na wewe ili kukusaidia katika hilo hitaji ambalo uko nalo. Kwa mfano, ni kipindi kigumu unapitia, wanakuja kukutia nguvu, kukutia moyo katika mapito yale magumu ambayo uko nayo. Ama wanakuja kukufundisha mambo fulani, masomo fulani kuhusu maisha kupitia maisha yao. Anakuambia hata mimi nilipitia katika hali kama hii na Mungu akanisaidia. Usikate tamaa, fanya 1 2 3. Wanakuja kwa sababu, wanakuja kukusaidia kukua. They come for a specific need and a specific reason. Hasa watu hawa ndio wale nakwambia ni kama bridge, wanakusaidia kuvuka. Ukivuka waendi na wewe, bridge inabakia, lakini wewe unasonga mbele. Hasa mara nyingi hawa watu wakati lile hitaji linakuwa fulfilled, hawa watu huwa wanakuacha. Wakishakuja kudeal na ile need uliyokuwa nayo at that time, ama kile kipindi kigumu kimeisha, unakuta wale watu wanakatika, wanakuacha. Nataka nikuambie ni kimungu kabisa, si shetani. Mungu aliwaleta kwa hicho kipindi tu wa walk with you ili kwamba utiwe moyo na usaidike katika kile ulikuwa unapitia. But wakati lile hitaji litashughulikiwa, hao watu hawawezi tena kukaa na wewe. So they are friends for a reason. Anyway, niulize hapa, kuna watu ambao washapataga marafiki for a reason? Hebu nione kwa mkono. Aha. Lakini muda wao ukaisha na ukakuta kile kilikuwa kinaunganisha pamoja kikai, kwa sababu kilichokuwa kinawashikanisha ni lile hitaji na kile kipindi kigumu ulikuwa unapitia. Si ni sawa? And then number two, tunaongea kuhusu the friends for a season. Hawa ni watu ambao wanakuja katika maisha yako in a particular chapter ya maisha yako. Ni chapter katika maisha yako, maeneo fulani ama wakati fulani katika maisha yako, ili kutembea na wewe. Lakini baada ya hicho kipindi, saa ingine hata si lazima kuwe ni hitaji, ni chapter fulani katika maisha yako. Kwa mfano, umeenda shuleni, unajikuta uko na marafiki kwa sababu uko shuleni, na shuleni uko miaka ngapi? 4. Na so long utakuwa pale, utakuwa na wao. Na unaweza kukuwa na marafiki wale shuleni pale, wale ni wa season 2 ya hiyo chapter ya shule. Lakini baada mkimaliza shule, mara nyingi unakuta wanafanya nini? Wanadisappear. Wale walikuwa mabeste shuleni, ubeste unaisha kwa sababu walikuwa tu kwa ile, yani in other words they are based on a shared circumstance or a situation. Yani mnajikuta mko hapo maana munashiriki hali ama mazingira mamoja. Ama pengine ni marafiki ambao mmekutana nao sehemu ya kazi, na kwa sababu umeajiriwa pale, mnakuta tu urafiki ni kwa sababu ya ile kazi, kila siku mnakutana, kila siku mnaonana. Kwa hivyo wale ni wa majira, as long you are there that work. Ukipewa transfer, urafiki unaisha. Unaona, wanakuja tu kwa majira fulani alafu wanaondoka. Mmenielewa eh? Hao ni marafiki kwa ajili ya majira. Alafu watatu ni wale marafiki sasa, hawa ndio watu wazuri hawa. Hawa ndio unawahitaji hawa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao wengine wawili huo wanakuja na wanaenda. Lakini the friends for lifetime, marafiki ambao lifetime tuseme nini Kiswahili? Watakuwa marafiki wa maisha. Kuna watu ambao mmekaa nao miaka mingi. Kuna watu ambao hata kama hawaishi Taveta lakini bado mko nao.
Mna urafiki na wao hata kama wako mbali. Eh? Ni wangapi wana watu marafiki kama hawa ambao wamekuwa for life kwa muda mrefu, na hata kama wako Taveta lakini wapo? Hebu inueni mkono nione. There are people that are true friends. Sasa hawa, they stick with you through high and low version of your life. Hawa watu wanatembea na wewe katika ukiwa chini, ukiwa juu, ile version yoyote ya maisha yako, wao wako ready kutembea na wewe mzee Martin, hawachoki na wewe. Ukiwa chini wako na wewe, ukiwa na juu wako na wewe, ukiwa na utele wako na wewe, ukiwa na upungufu wako na wewe, hawakuachi. They walk with you through all phases of your life. They stand with you in every challenge. Changamoto ambazo unazipitia wako na wewe, wako na wewe kukutia moyo, wako na wewe kukuinua. These are people who will stand with you and love you without condition. Hawa ni watu ambao watasimama na wewe na kukupenda bila nini? Bila masharti. Wanakupenda bila nini? Bila masharti. Haijalishi ni nini umefanya, watakupenda tu. Haijalishi ni nini, mambo gani yanaendelea, they will always love you, they will always walk with you. Hawa ni watu wa muhimu sana, ya kwamba hawajakuwekea masharti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marafiki wa maisha yote. Hawa ndio pia watu ambao they can fight your battles. Kuna vita unaweza pitia wewe kama mtu, wanaingilia ndani, wanasaidia kupigana na wewe vita ambavyo si vya kwao, wanaingia, they fight with you. Hawa ni marafiki ambao ni for life, maana hawataki ushindwe, wanataka ushinde. Si Mungu akuinulie watu kama hao. Nasema si Mungu akuinulie watu kama hao. Nasema si Mungu akuinulie watu kama hawa ambao hawatachoka na wewe, ambao hawatakuwekea masharti, watakupenda vile ulivyo na madhaifu yako na manyonge yako, they will still love you. Na wakisikia hata mtu anaongea kinyume na wewe, watapinga na kukosana na wao kwa sababu wanaongea kuhusu mtu fulani. Kwa nini unaongea hivyo kuhusu Martin? Hapana, achaneni na Martin. There are people who will stand with you. Mungu akuinulie watu kama wale. Amen. Hawa ndio watu watasimama na wewe wakupatie mashauri ya kukusaidia. Kama ni ndoa yako, watakupatia mashauri mazuri ya kukusaidia. Hata pengine hata aliwachika ako peke yake, lakini anakutia moyo uendelee kukaa kwenye ndoa. Sikumwambia hata mimi niko peke yangu hivi. Achana nayo, wanaume ni mang'aa, ondoka, nenda kwenu. Unajua kuna wengine wanatoa ushauri mbovu. Akwambia ondoka, hata mimi nimechoka. Huyo atakwambia endelea kuomba na kumwamini Mungu. Na hao ndio watu wakisimama na wewe hawatakugossip. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu unashare na wao, watu unaona ni marafiki yako wa ndani. Alafu unashindwa, unafika sokoni unakuta habari zako zimefika. Sijui kama ushaona watu kama wale. Na unamwambia kabisa, nakwambia jamani usiambie mtu. Anakwambia hakika siambii mtu. Hai, si mimi naelewa bwana. Kesho sokoni ukifika, kila mtu unakuta mwenyewe anakuangalia na jicho la jicho fulani fulani hivi. Kumbe habari zimeshafika. Sasa watu kama hawa, lifetime friends, they don't gossip you. Hata kama kuna kitu wamesikia kuhusu chako, watakuja wakuulize, lakini hawataanza kusema unakupeleka umbea huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine tumeumizwa na umbea. Kweli ama uongo? Wangapi wameumizwaga na umbea hapa? Mikono sasa hainuki. Ama nyinyi ndio mnapeleka umbea? Na nilifundisha kuhusu umbea. Umbea unaharibu watu, unavunja ndoa za watu, familia zinavunja urafiki. Maneno tu, maneno tu, maneno. Yaani watu wana maneno hii dunia. Sema, hebu sema watu wana maneno hii dunia. Unajua hata mimi hata nilipokuwa naoa sikukosa kuambiwa maneno ndio simuoe mke wangu. Kaambiwa we unajua unaoa nani? Yaani watu ni wabaya. Ni wivu tu. Kwani unafikiri hata hii harusi ya Peter na Pauline hati watu wote wanasema vizuri? Sio hata umesikia umbea. Hujasikia umbea umbea huko mitaani. Umesikia ama hujasikia? Washindwe na umbea wao, si wa kweli. Wacha nikwambie kama mchukari, najua umbea huo ni wa uongo.
Ni wivu. Naekelea watu vitu ambavyo hata hakuna. Jamani, si Mungu atusamee sana. Yaani wewe badala kufurahia mwenzako anaolewa, anaoa, wewe unatafuta kitu tu. Hiyo ndo sidhani. Taka kweli. Kwani wewe ni Jehova? Wewe ndio una kipimo cha ndoa kupima kama itakaa ama itakaa. Kama yako haikukaa, achana na za wengine. Usifanye kama wewe ndio una kipimo, hati una hiyo mariogiometer. Inaitwa mariojometer. Wewe ndio unaweza sema hawa nawapa miezi 3. Wewe hatunawapa miezi 3. Pole. Wanadamu ni waajabu sana. Lakini wengine ni kusumbuka tu, ni wivu. Kama yako haijafanya bana, mwambie Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, wivu si mzuri. Kama watu wamependana, simwache wapendane. Si ni sawa? Wewe inakusumbulia nini? Unajua nilikuja kujua kwamba kuna watu wanasumbuka hati kwa sababu nabebaga mke wangu na pikipiki. Wanaambia kwa nini si ungemwacha, si atembee mwenyewe? Wewe una shida gani? Si mimi ndo mnayembeba, kwani ni wewe? Paka bodaboda anasema, unatunyimaga sana, si ungetupa tubebe. Pastor ungetuachia bana. Nitambeba. Na sichoki, nitambeba sana. Wengi wametuuliza, hata kule kazini, mbona mna beba beba kila saa nabeba, kila saa nabeba. Sikiza, kabebe wa kwako. Kabebe wa kwako. Sijakwambia unibebe na sijachoka, na nitambeba sana. Nitambeba saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 mpaka usiku. Hai, usiniletee mimi. Usiniletee. Oh, mbona umbebi na gari? Sikiza, tunapenda pikipiki. Na gari tuko nalo na tuna shida na gari. Hai, wewe una shida. Oh, mbona wako na gari? Mbona inakusumbua? Wewe pilipili usio ila inakuashia nini? Hata hujui dunia watu wana shida sana. Umeshasikia nikilalamika na mbeba, nimelalamika, nimechoka, nimembeba sana. Ushasikia? Funga kinywa chako. Wacha tuendeleane kubebana. Si ndio? Hata mimi nafikiria kama kuna mchungaji anapenda kubeba mke wake na pikipiki ni mimi. Kuna mchungaji anafanana kama mimi? Taveta. Wacha tuseme kunayo. Kunayo. Yes. Sasa sisi tunakuwa ma masters, tunatengeneza standard. Bebeni wake zenu. Sikumwambia nenda nitakukuta huko mbele, twaenda pamoja. Akivamiwa njiani tutasema nini? Adamu mwenyewe alikuwa hayuko, shetani akamdanganya Hawa, maana alikuwa ameenda miti. Kutoka hilo somo tukasema tutakuwa karibu. Patia Yesu makofi. Sasa nimeona hata waliokuwa wamelala wameamka. Hebu angalia mwenzako yule alikuwa amelala ameamka. Aise, hiyo ilikuwa ni short break. Nilikuwa naamsha watu. Please usitoke ukabakia na ujumbe wa pikipiki. Please. Please nakuomba. Nahubiri kitu gani leo? Eh? Ati the season of pikipiki wewe. Ati nime season of what? Separation. Hii mgeukie mtu mwambie ilikuwa ni short break. Tulikuwa tuna meza mati. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine hizo story kama hizo sionangi, mtu akisikiza story anaweza sinzia, unakuta amefungua macho. Sasa hao ndio marafiki ambao tunaongea, ambao hawatakuacha, watakuwa na wewe kila wakati, kusimama na wewe kila mahali katika maisha yako, hawatakuacha. Haijalishi ni kitu gani ambacho unachokipitia. These are people who will not gossip you, na hawatakusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Wanakupa hali ya kufeel uko na usalama ukiwa na wao. Si unakaa lakini una wasiwasi. You are at peace. Yani you are at peace. Yani una amani na hawa watu. Sasa nakuombea Mungu akusaidie wakupatie watu kama hawa. So kinachomalizia ni hichi, maana hatuwezi kuendelea zaidi. Next time maybe we'll continue more. Maybe next time I'll talk more about the purpose of separation, the season of separation. Kusudi kubwa ni nini katika majira ambao mtu huwa ametengwa na kuwekwa peke yake na kuachwa peke yake? Ni kwa sababu gani Mungu analao mambo kama haya? Tutaongea pengine makusudi yake. Lakini nataka kusema kwamba isolation will bring discernment. Kule kutenganishwa kutakupatia kuanza kuwa sensitive na kujua na kuona mambo kwa undani zaidi. Utaelewa mambo kwa undani, ufahamu wako utaanza kuelewa vitu zaidi wakati unapokuwa umetenganishwa ama uko peke yako. Na nilikuambia kwamba every calling begins with a separation. Kila mtu anayeitwa kwanza huwa anaanza na kutenganishwa. Unakumbuka Elijah alipoenda kumpick Elisha, akamkuta Elisha akifanya nini? Alikuwa anafanya nini? Analima, si ndio? Baadaye Elisha alibidi aende akasema, akafanyaje zile ng'ombe na zile ninio zao? Alizichinja, alafu akachoma kila kitu ili kwamba atenganishwe, ili akienda asiwe na attachment. So ndio nasema kwamba mtu yoyote aliyeitwa ama amebeba kusudi kubwa la Mungu hawezi kwenda pasipo kutenganishwa, na ni it's part of life. Loneliness, niliwaambia, the higher you go the lonely it becomes. Ukiendelea kupanda upweke unazidi. Bwana Yesu asifiwe. God if ukiangalia watu ambao Mungu amewapaka na watumia sana, hata ni wahubiri, utakuta yani wametenga, wamekaa maisha ya upweke, kwa sababu ile dimension ya Mungu hawezi beba na watu na makundi, hawezi. Inabidi tu watu wawe wachache ili Mungu atembee na wewe. Na ndio utaona hata katika tabia za Yesu unamkuta asubuhi na mapema alikuwa anaenda akiwa mahali, Biblia inasema a solitary place, mahali penye upweke palipotulia. Yesu alikuwa anaenda kuomba, ama saa ingine alikuwa anakesha mwenyewe. Si mara yote Yesu alilala nyumbani, alipenda kwenda mahali peke yake, maana kuna kitu alijua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anafanya wakati anapokuwa peke yake, wakati ambao hayuko na wanafunzi wake. Kuna vitu na kuna kazi ambao Mungu anaendeleza katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anapoanza kututenganisha na vitu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa na pesa sana hapa za mazili, lakini siku hizi hamna hela. Kweli ama uongo? Halo? Halo? Kuna wakati hela ilikuwa ipo, lakini sasa hivi unashindwa, unapitia ming'ang'ano ya hela, ni kutenganishwa. Kuna kitu na kazi Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na pesa, lakini siku hizi pesa hamna, unashindwa, shida ni nini? Sawa, utafanya bidii, utafanya kile hichi, unakuta, lakini huwezi kuweko pale mwanzo ulipokuwa. Lakini utagundua kwamba wakati ule ulipokuwa nazo kuna vitu vya kimungu ulikuwa hauna, ulikuwa hauna muda na Mungu, haukuthamini uwepo wa Mungu, haukuthamini muda wa kumwabudu Mungu, wa kukaa katika uwepo wake, kama ni maombi, hasa kama Mungu amekuitia eneo hilo uombezi ama kusimama katika pengo, akikuona basi ile hela ndio inakusumbua na ile biashara anaweza ifinya samani, lakini anaweza fanya nini? Ifinya. Alafu kashangaa kunaendaje? Lakini yote Mungu anafanya kwa kusudi. Mungu anafanya nini? Kwa kusudi. Kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Kwa hivyo leo chochote ambacho hakiwezi kwenda na wewe next level, it must leave you. Sijui kama umesikia nimesemaje. Nimesema chochote ambacho hakijakuwa intended kwenda na wewe kwa kiwango kingine kikatwe leo. Kama kuna lutu, kama kuna kupe imekuwa kwako, oh, Mungu akutenganishe na hao watu. Nasema Mungu akutenganishe na hao watu. Mungu akutenganishe na nini? Na hao watu. Watu ambao wako hapo kwa sababu ya vitu unavyowapatia, lakini hawako hapo kwa ajili ya vile ulivyo wewe. Hapana. Wako na wewe kwa sababu wanaweza kubenefit kitu. Mungu akuondolee hao watu.
Na Mungu afanye kazi kubwa ndani yako. Ndani yako Mungu akujenge na akuhimize na kuinue. Na ndiposa Daudi alipokuja pale kwa Goliathi akitoa ushuhuda, wale wa ndugu walikuwa hawaelewi. Anasema Mungu aliyenikomboa kutokana na midomo ya simba. Ha, lini? Hawajui. Aliyomkomboa katika midomo ya dubu hawajui. God prepares you in the private always. Mungu huandaa watu wakiwa peke yao. Geukia mtu mwambie Mungu huandaa watu wakiwa peke yao. Usiogope kukua peke yako. Usiogope kwa nini watu hujisikii. Unakaa na watu, mwingine akawa ananiambia, "Pastor, mimi sielewi siku hizi nakaa na watu najaribu kupiga story nao nasikia off, yani nasikia sifai, sitakikani kukaa hapo, nashindwa story, najikuta nimeondoka, nashindwa ni nini mbaya. Nikamwambia kuna kitu Mungu ana separate inside you, na usilazimishie. Sema things nilikuwa nafurahia, ma story nilikuwa napenda, siku hizi hazibambi. Kuna stories zilikuwa zinabamba, siku hizi hazibambi. God is separating you and God is calling you. Mungu anakuvuta kwake, anataka akae na wewe, anataka atembee na wewe. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari ya tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
Na wewe katika safari yangu tatembea
na wewe. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike Bwana, nishike mkono Bwana.
mkono
Naomba usimame, simama kwa miguu yako. Nishike mkono Bwana,
nishike mkono
Bwana, nishike mkono Bwana, mkono,
nishike mkono Bwana, nishike mkono
Bwana, mimi na wewe Bwana, Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote, wote waingie kwake.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Inua sauti yako, mwambie Bwana nitie nguvu, Bwana tembea na mimi. Mwambie Bwana nishike mkono, mwambie Bwana siwezi bila wewe, siwezi Baba, ninakuhitaji. Nishike mkono Bwana, nitie nguvu Bwana, nisaidie Bwana. Oh Yesu, maisha yangu nitembee na wewe, nisaidie Bwana unaponishughulikia katika kunitenganisha, ili Bwana ukatende kazi yako ndani yangu. Mwambie Bwana akutenganishe, akusaidie chochote ambacho si cha sawa, chochote ambacho hakiwezi kwenda kwa kiwango kingine. Mwambie Bwana niondolee, niondolee, niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana, niondolee Bwana. Oh, rabadagadabadabadaba. Bwana tusaidie Bwana, tuko hapa leo. Yesu tusaidie Bwana. Oh Yesu, tutie nguvu kama kanisa ya kwamba katika majira yetu ya kutenganishwa hatutakuacha, tutaendelea kukungojea. Hata kama kuna watu umewatoa, kuna vitu umetuondolea, ni kwa sababu unatujenga, unatusaidia. Imani zetu zinakuwa katika jina la Yesu. Tusaidie kutuunganisha na marafiki wa sawa, tuondolee marafiki ambao si wa sawa, tuondolee vitu ambavyo si vya sawa. Bwana tuwezeshe, Bwana tuwezeshe, Bwana tuwezeshe. Oh Bwana Yesu tuwezeshe, tufinyange, tutengeneze Bwana, tutengeneze kupitia Roho wako Mtakatifu. Oh Bwana. Twahitaji neema yako Bwana, nisaidie. Twahitaji nguvu zako Bwana, nisaidie. Siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Mwambie siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Nahitaji neema yako Bwana, nisaidie. Nahitaji uweza wako Bwana, nisaidie. Oh, siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Siwezi, Siwezi bila wewe, nahitaji uweza wako Bwana, nisaidie. Nahitaji neema yako Bwana, nisaidie. Nasikia kwa moyo wangu kuna watu wanapitia vipindi vigumu na majira mazito maishani mwao. Umekuwa ukiuliza maswali, hujui ni kwa nini yanatokea yale yanatokea, lakini ni Mungu ameyaruhusu. Kuna kitu anachofanya ndani yako kwa wakati huu na majira haya, na Mungu anakutia nguvu, anatamani usikate tamaa, usichoke. Kama ni wewe ambaye unapitia vipindi vigumu maishani mwako, majira ambayo yamekuwa mazito kwako, nataka Mungu nikwambie anataka kupenda na anakusudi na wewe. Njoo tu hapa mbele tunapomalizia kuomba pamoja. Yesu nakushukuru. Yesu ninakuinua. Asante kwa sababu kuna vitu unavyoruhusu maishani mwetu, vingine hatuelewi ni kwa sababu gani. Tunakuwa tuna maswali mengi, lakini Mungu wewe hujachoka, wala Mungu wewe bado hujabadilika. Asante kwa watu hawa na majira ambayo wako ndani. Majira mengine ni ya kuwapatia kilio, wanasikia mateso na maumivu, hawaelewi ni kwa nini vitu fulani vinafanyika vile vilivyo. Lakini Bwana, kupitia neno lako, naomba ukawatie nguvu tena. Ninaomba Bwana ukawalete katika upenyo wao. Ninaomba Bwana ukawalete katika kile ambacho umekusudia maishani mwao. Inua tu sauti yako kule nyuma ukinyosha mkono kwa ajili ya watu hawa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kila mmoja aliyesimama. Wamekuja hapa kwa sababu ni wewe wanayekutegemea katika majira yao ya maisha. Ni wewe tu Mungu unaweza kuwatia nguvu. Ni wewe tu Mungu unaweza kuwasaidia. Baba, kile ninachojua kwamba una kusudi na maisha na kila mmoja, hata kama hatuna jibu la kila maswali, lakini wewe Mungu unajua kwa nini umeruhusu hayo. Tazama, ninawaombea neema watu hawa, ninawaombea ukawashike mkono, ninawaombea Bwana ukawaongoze katika vipindi hivi wanavyopitia maishani mwao. Bwana utasimama na wao unapowatenganisha, unapowafanya kuwa pwepwe. Oh Bwana, si kwamba umewaacha, si kwamba Bwana unawaadhibu, lakini Bwana unawainua na kuwapeleka viwango vingine. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Ninawaombea Bwana, mkono wako ukawe juu ya maisha yao, mkono wako ukawe juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Neema yako ikawatoshe kuwasimamisha na kuwawezesha katika jina la Yesu. Yesu, ninakushukuru kwa neema yako unayoiachilia kwa maisha yao. Wapatie neema tena, wasaidie Bwana kusimama, wapatie neema Bwana, wasaidie katika jina la Yesu. Bwana, vipindi vyao havitawamaliza, watatiwa nguvu tena, wanapokea neema mpya, wanapokea neema mpya, wanapokea neema mpya katika jina la Yesu. New grace is coming upon them, mighty name of Jesus. Bwana, mguse katika jina la Yesu. Neema yako ikamtoshe mama huyu, ukamsaidie katika majira haya. Bwana, nuru yako ikaangaze katika majira haya, giza likatoweke, nuru yako ikaangaze katika jina la Yesu. Mtie nguvu ndugu huyu Bwana kwa majira anayopitia, simama pamoja naye, simama pamoja naye, msaidie katika jina la Yesu, msaidie katika jina la Yesu. Mwezeshe Bwana, hawezi bila wewe. Patie neema Bwana, mwezeshe katika jina la Yesu. Grace upon his life, neema katika majira yake, neema katika majira yake, neema katika majira yake, in the name of Jesus. Grace, grace katika majira yake, mighty name of Jesus. Grace, neema iachiliwe, neema iachiliwe kwa ajili ya maisha yake Bwana. Neema yako ikafanye kazi, ukamtie nguvu na kumwezesha in the name of Jesus. Grace, neema yako isipungue, neema yako isipungue. Shike mkono, shike mkono Bwana, shike mkono, shike mkono.
Mighty name of Jesus. Mpe nguvu Bwana, mpe nguvu, mpe nguvu Yesu, katika jina la Yesu. Atanyanyuka akiwa na nguvu, hatakaa chini, hatakaa chini, hatakaa chini, atanyanyuka, atanyanyuka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, neema yako ikawe juu yake. Bariki Bwana, msaidie, neema yako ikamtoshe kwa majira yake Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema ikamtoshe, neema ikamtoshe katika jina la Yesu, katika majira yake achilia neema. In the name of Jesus, may your grace be sufficient for her in every season of life. Your grace be sufficient in the name of Jesus. Your grace be sufficient in the name of Jesus. Your grace, neema yako imtoshe, uvukishe milima na mabonde katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa neema yako ambayo umeachilia, na katika ibada hii na kwa wale wanaotazama, Bwana, ninajua ya kwamba unagusa maisha yao na majira wanayopitia, hata kama ni ya kutengana na upweke, lakini Mungu hujawaacha bado. Mungu na kusudi na maisha yao. Ninatuma Roho wako, uweza wako ukawafikie sasa, kaguse maisha yao, ukawanyanyue tena. Kutengwa kwao si kukataliwa, kutengwa kwao si adhabu, bali Bwana unawainua. Natangaza baraka juu ya maisha yao, natangaza baraka katika nafsi zao. Bwana, watende mema. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante maana umetenda. Asante Yesu maana umetusaidia. Uwepo wako uende nasi wiki nzima hii. Natangaza baraka na utukufu wako katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Patie Yesu makofi. Patie Yesu makofi. Mungu akubariki sana sana sana. God bless you. God bless you. Amen. Kae tu kidogo. Amen. Wewe ni mwema.